Kwamba wewe na Nono mna date, mna mahusiano
Eti Nono kweli?
au mtazamaji ni uongo?
Niache, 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 sio sawa.
Eh? Eh?
Nipo overs.
Kwa Anko Nzala uhakika nini?
Niache Nono watu. Uhakika eh?
Eh?
Uhakika.
Midinyano au si? Mtazamaji karibu sana, na leo tuko mitaa fulani hivi tumevamia na tuko naye hapa Anko Nzala. Ni kwa muda mrefu sana tumemtafuta na tumempata. Kiukweli tumempata na tuko hapa, tutapiga naye story mbili tatu, atatueleza kuhusiana na maisha yake kwa ufupi, Anko Nzala ni nani, mahusiano yake yako vipi, ishu zake za michezo za sports, kama shabiki wa Simba ziko vipi? Anko Nzala, kwema?
Kwema.
Kwema, eh? Harakati ni gani?
Ah, fresh tu.
Good, Mungu anasaidia.
Ah, Mungu asaidie.
Tumekutafuta kitambo na bahati nzuri tumekupata.
Eh.
Mbona chenga zilikuwa nyingi nyingi sana, unaogopa waandishi wa habari au?
Amna msanii, kwa hiyo natingwa sana mambo mengi kushuti nini, unajua watu wanataka kazi, hawataki watu wangu sana, anataka tu kujulikana kwamba maana mimi napenda kujulikana kwa kazi.
Hmm? Eh. Mm. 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 Mm.
Kazi ziongee, sio kwamba nijulikane mimi ndo Anko Nzala, mimi si nini hapa, kuna ma interview si nini Anko Nzala, mimi ndo Zuma.
Mzee wa Zoom. Mm.
Ah, kazi jitambulishe, ziongee.
Mm. Mm.
Mambo ya interview ni baadaye, baada ya kuonesha kazi mtandaoni. Kwa ndio maana ngumu kunipata sababu niko na shoot sana.
Mm.
Nimetingwa sana. So wewe tu unitafuta interview, watu wengi sana wananitafuta.
Mm.
Ni mambo yanatingwa sana kwenye kushoot ili watu wapate kazi zote.
Mm. Kwa ufupi kabisa Anko Nzala akiwa nyumbani yeye ni nani? Yani maana kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu Anko Nzala kama striker.
Nyumbani
Mm.
ni mtoto wa kawaida, ni mmoja anapenda kutulia, kufikiria sana mambo.
Mm. Anko Nzala ni mtu wa wapi, labda ameishi wapi, amekulia wapi, amesoma wapi huko, yani kwenye pita pita zake za maisha.
Mimi ni mtoto wa Iringa, ni mtu wa Iringa.
Mm. Mm.
Nimekulia Iringa.
Ndio.
Katika pitapita zangu za maisha nimepita Iringa, nimepita Njombe, nimekuja Dar.
Mm. Na mbona unajibu kwa ufupi sana, yani hutaki kuchimba zaidi, yani Iringa wapi?
Iringa, nimetoka Iringa, mimi ni mtoto nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimesoma elimu yangu kidato cha 4.
Mm. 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 Mm.
Baada hapo nikaingia kwenye sanaa mpaka leo naniona.
Mm. Kwenye sanaa umeingia mwaka gani?
Kwenye sanaa nadhani ni 2021. Baada ya kumaliza form 4, 2021 nikaingia kwenye sanaa mwaka huo.
Mm. Ukiwa Iringa au ukiwa ulikuwa tayari ushaingia mjini?
Nilikuwa Iringa,
Mm.
kwa Iringa pale, Iringa home, nikaenda Iringa hiyo hiyo Migori ambayo ni Mtera hiyo.
Mm.
Nikafanya pale sanaa, baada nikaendelea kufanya sanaa.
Mm.
Baada hapo nikarudi Iringa pale home, nikaenda Njombe.
Mm. Mm.
Pia nilipotoka Njombe nikarudi Iringa ndo nikaja Dar.
Ukaingia town kwa mara ya kwanza kabisa au?
Ndo mara ya kwanza.
Mm?
Sanaa ndo imeleta Dar.
Sanaa ndio imekuleta mjini. Na ulifahamu vipi kwamba una kipaji labda cha kuigiza?
Ni mimi mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana watu mtandaoni.
Mm.
Nilikuwa nafuatilia sana wasanii mtandaoni. Nilikuwa hata nikitoka shuleni na hela yangu ambayo nimepewa shuleni nikatumie, nikirudi mtaani namuomba blaza wote, najaza vocha ile nanunua vocha najaza ili niangalie watu.
Mm. Mm.
Ndio anipe simu niangalie mtandaoni vitu vinaendaje.
Mm.
Kama leo comedy nitaangalia comedy sana. Kama leo nitaangalia tu watu wa serious, nitaangalia video za serious tu.
Mm. Nani labda komedi zake ulikuwa unapenda sana?
Mimi nimemfuatia sana Majuto, wengi kina Maufundi, kina ni wengi sana.
Mm. Mm.
Kina Mpoki, kina Joti, nimewafuatia sana. Kwa nilikuwa napenda sana kufuatilia nikitoka shuleni, naomba simu najaza vocha nawafuatilia.
Mm. Mm. Na historia yako fupi labda ya mahusiano, maana kuna zile za chini chini ambazo tumezipata. Bwana, kuna binti mmoja hivi, pisi moja kali hivi. Kwanza tulimsikia Mr. Mwanya mwenyewe alikuwa anazungumza
So.
alikuwa anazungumza na waandishi wa habari akisema kwamba Anko Nzala na pisi yake moja kali hivi. Sasa kwenye kuchimba chimba hivi Nikaingia mitandaoni huko hivi. Search hivi nakuta Anko Nzala maelekezo kama yamekaa vizuri kabisa. Labda unataka uruke hapo au
Mahusiano saa hizi nimetulia kwanza.
vipi?
Nimetulia. Pia unajua hichi kipindi cha mfungo, kwa hiyo nitulie. Mahusiano ni sijataka kujikita sana kwa sasa.
Sasa kwani mfungo ndo unazuia watu kuhusiana?
Sijahusiana, sijajikita kimahusiano kabla ya mfungo nilikuwa ni mahusiano nimetulia sana. Nimetulia. Kwa hiyo baada ya mfungo kuisha tutajua nini na zungumzia
Lakini tuna taarifa kuhusiana na binti mmoja anaitwa Nono.
taifa gani? Taifa gani?
Kwamba kuna maelekezo fulani ambayo wewe na Nono huwa mna
Sorry. Maelekezo?
Maelekezo fulani wewe na Nono huwa ni uhakika nini?
Maelekezo gani nazungumzia wewe?
Wewe unajua maelekezo yako.
Eh? Ndio tu mashi jamani, nono acha tulie.
Lakini ushahidi upo.
Kwamba
Yaani unajaribu kupindisha lakini ushahidi upo kwamba wewe na Nono mna date, mna mahusiano.
kwamba nono eti nono kweli.
Anaona anatazama tu.
Naangalia nono mtazamaji nono eti nono kweli. Ama jamani, unajua nini?
Lakini ushahidi upo.
Wacha kwa ushahidi gani?
Au tulete ushahidi? Sasa si ushahidi wa video ambazo zipo
Ushahidi gani ambao video gani?
hizo ambazo tunazo.
Nete video gani?
Kwa striker
Kwa mmejikita sana leo. Leo mmejiandaa nini?
ndio tumekutafuta kwa muda mrefu sasa.
Mmejipanga, mnapanga video. Video gani hizo? Za Twitter
Hizi video ambazo ziko huku TikTok na
au
Sala bwana, yes, unaona mwenyewe eh? Au mtazamaji ni uongo eh?
Niache sasa.
Eh?
Nipo obvious mjukuu wangu.
Upo voice kivipi hivi
Amna.
eh? Eti mtazamaji
Jamani.
eh?
Hapo
Ni uhakika lakini sasa unajua jibu ni dogo tu, lakini unazungusha yani kwamba ufahamiani naye kihivyo ambavyo tuna
jamani. Kwamba tuache.
Eh? Kwa Anko Nzala uhakika nini?
Tumwachane na watu. Uhakika uhakika.
Eh? Midinyano au si? Eh? Eh?
Mjinga kweli.
Eti Anko Nzala uhakika
Hamna. Hakika tuachane uhakika.
eh? Mbona hutaki kuichimba zaidi?
Tusichimbe.
Uwe kwa upande wako Nono ni nani yani?
Kwa leo tusichimbe. Kwa leo tusichimbe.
Lakini mtazamaji ana
Subiri, kwa leo tusichimbe. Ramadhani ikiisha nitafute.
eh?
Afu ndipo nitajua mambo kwa kina kama kweli au uongo au nini. Maana saa hizi sitaki kudanganya. Unajua maana kaongea kitu ngawa nimedanganya. Afu Ramadhani sasa nimefunga.
Umefunga wewe.
Hayo mna hajapiga.
Chungu cha ngapi? Chungu cha ngapi?
Hesabu zangu kwa sasa hazijakaa sawa. Somo ya leo balaa.
Hazijakaa sawa kivipi yani?
Leo sijui kumi na ngapi leo. Leo sijui kumi na ngapi, sijui 15, sijui 17 leo. 18 kitu 18.
Lakini unaishi pazuri kweli. Unaishi pazuri hapo.
Kwa nani? Nono.
Sasa kwa mtoto wewe.
Nono mzuri.
Eh?
Nono mzuri.
Sasa ndio maana yake yani nakwambia unaishi pazuri.
Asante.
Eh?
Asante. Twende.
Haya, sasa na ishu nyingine ni kuhusiana na mechi ya Kariakoo Derby ilitarajiwa kupigwa na ukaahidi kwamba mkifungwa utahamia Yanga. Sasa baadaye nikasikia kuna simu zilipigwa na nini kwamba Anko Nzala vipi, mbona kama unataka unanili?
Mo alipiga bwana, Mo alipiga, taji Mo alipiga.
Eh? Eh?
Nini shida kijana wangu nakwama wapi? Taji muelewa.
Ukamwambiaje sasa?
Amna, timu yangu naiamini ndio maana niongea vile. Timu yangu naiamini ndio maana niongea vile.
Sasa
Maana nilijua kabisa hatuwezi kufungwa. Maana timu yangu naiamini.
mbona sasa mkuleta timu?
Sasa tukuleta timu, wao ndio tuleta timu kufanya mazoezi, wao wakaita ubabe. Wanaita babau, sasa naenda kufanya mazoezi.
Sasa ambao tulisikia kwamba kuna wazee fulani wafupi wafupi na mbuzi mbuzi zilikuwa zinalia huko kwenye gari.
Jamani. Sasa mbuzi au waseme hivi, watu wameenda kufanya mazoezi. Wanasema kuhusu kwa mbuzi. Si wazuie mbuzi, wacha watu wakafanya mazoezi jamani.
Sasa wewe unakujaje na mbuzi uwanjani?
Ona hakika mbuzi ile amebeba Simba.
Sasa mimi
Ulimwona mchezaji wa Simba amebeba mbuzi au kiongozi wa Simba amebeba mbuzi?
hiyo mimi nakoti kutoka kwa Manara. Maana Manara amesikia tu kuna inaonyesha, maana yake kwa sikia tu me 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 nini?
Maana yake alikuwepo. Alikuwepo kwenye mbuzi. Alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo. Kwa mbuzi ambavyo alikuwepo yeye na yeye alikuwepo maana. Au naye alisikia, au naye alisikia.
Nafikiri alikuwepo ndo maana
Au naye alisikia.
atakuwepo, alikuwepo ndo maana akawa ni yuko.
Alikuwepo. Angezishika mbuzi angesema jamani hizi mbuzi za Simba ziko hapa tunazuia wakacheze mpira. Hapo sawa. Sasa mbuzi yenyewe hadi kuzionyesha.
Sasa watani wamegoma kucheza dabi nyingine.
Wamegoma. Safari wataongea na sheria. Inatongea sheria. Sisi hapa tumejacheza dabi misingi yetu maalum kwamba tujacheza dabi kwa sababu wao ndio wametuzuia na mabodyguard wao tusiingie kufanya mazoezi. Kwa hiyo wao watagoma kuja kucheza dabi, watakiuka wao. Kwa hiyo sheria ndio itaongea na wao. Sisi hatuhusiki. Sisi tutaenda uwanjani na wao sasa tu mazoezi, sisi tunacheza mpaka mechi.
Mbona nasikia kuna mpango wa kuishusha Simba, mnashushwa daraja alafu unabaki kushabikia KMC pale Mwenge.
Mnyama Simba ashushe daraja.
Anashushwa daraja. Sasa mligoma
Tushushe daraja.
mnashushwa daraja.
Kisa kwamba tu kisa tushushe sisi au wale wana mabodyguard.
Mligoma mechi
Maana muda wale wakaeleweki.
ninyi, kwa sababu wao kosa ambalo walifanya wao, adhabu ambayo ingepaswa ni kulipa kiasi fulani cha fedha na vitu kama hivyo, lakini sasa kitendo cha kugomea mechi husika.
Sisi ngoja mtangazaji, nikupe elimu ya mpira.
Sawa sawa. Sawa.
Wao yani kwa nini? Sababu yako?
Yani wao walipaswa kutozwa labda kiasi fulani cha fedha, aidha ni milioni 10, ni milioni 5 kwa kuwazuia ninyi, lakini ninyi wenyewe hamkutoa taarifa kwamba mtautumia uwanja ule, yani mlishtukiza.
Sio kutoa taarifa, ile taarifa inatolewaga kabla. Kumbe hujapata za ndani, hujaelewa nini shida.
Sasa sasa.
Nisikize mimi. Nikupatie elimu ya mpira, elimu ya mpira kana bado. Sisi hapa hatuna makosa. Kwa nini? Taarifa hakuna kufanya mazoezi waga inatolewa muda ni mapema. Kwamba timu kabla ya mechi inabidi walau kafanye mazoezi mara moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo kabla ya mechi Simba tukasema tukafanye mazoezi. Tuenda kufanya mazoezi, sisi tukazuiliwa na mabodyguard wa Yanga. Maana wao ndio wamekiuka, wanatuzuia sisi tusiende kufanya mazoezi wakati sisi tuna kibali. Si umeelewa? Maana wao ndio wamekiuka sheria. Kama wanatuzuia sisi. Na uwezo kwenda kucheza mpira wakati hujafanya mazoezi. Unaendaje kucheza mpira hujafanya mazoezi?
Lakini mechi zenu nyingine kwa nini mazoezi huwa hamfanyii pale? Mbona KMC huwa hamfanyii pale, mnafanya kule Bunju?
Hiyo mechi ya KMC. Tajiri. Kuna mechi ya KMC na uliwahi sikia mechi ya KMC inacheza na Yanga? Heshimu mechi. Yanga ni timu kubwa ambayo hadi kusema tupeleke KMC mashabiki pia hatutoshi. Si umeelewa? Ndio maana nakwambia hiyo mechi ni dabi, anko ni dabi. Hiyo dabi pia ndio inafanya ligi yetu hiyo ya 4 sio ya tatu, ya tatu sasa hivi. Ehe, hiyo ni dabi. Maana yake hiyo dabi, yani dabi ni mechi ambayo inainua sana ligi yetu. Maana yake ni mechi kubwa, mechi kubwa zikapeleka sehemu kama KMC. Na ingekuwa inapeleka KMC, lazima tungefanya mazoezi KMC.
Yaani nilichokuwa ninamaanisha kwamba Simba either sasa KMC ndo uwanja wake ule ni wa nyumbani. Sasa Simba yeye anakuja kama mgeni. Sasa Simba huwa anatakiwa aje afanye mazoezi pale, lakini mara nyingine huwa anafanya mazoezi Bunju.
Nimekuelewa, anafanya mazoezi Bunju.
Ndio.
Kauli yako nimekuelewa, nilikuwa nishawaza mfano, nikuelekeza mfano. Kwa sababu amekwambia yani ikiwa mechi walau mazoezi fanyie kwenye huo uwanja mara moja. Walau fanyie mara moja. Kwa hiyo sisi hapa tukaenda kufanyia mazoezi kwenye uwanja wenyewe kwa kama tunafanya mazoezi, najua kesho tuna mechi, tunafanya mazoezi. Pia tunajua uwanja ulikuwa kabla hujachezea muda. Pia kwamba tunafanya mazoezi uwanja ni hivi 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 na hivi. Mazingira ya uwanja kwa hivi na hivi. Kama yake mkifika tayari sio wageni wana uwanja. Sio tuweze tukasema siku hiyo hiyo leo mechi, leo leo tukacheza mechi. Tukasema tukafanya mazoezi leo leo tukacheza. Huyo tudanganyana na pale muda ulikuwa umeshaenda. Wachezaji wakaenda wakatulie, bado wana mambo kwamba tumezuiliwa ile kisanja moyoni. Pia waende asubuhi watoke huko wajidamke, wakaanza kufanya mazoezi, afa ukutane na watu ambao washafanya mazoezi kabla. Wewe naona inakuja.
Haiwezi ingia.
Ndio hivyo. Hata pia tungeenda vile vile pia mtu aingelia.
Sasa Na ishu nyingine ni kuhusiana na iftari hizi ambazo klabu ya Yanga huwa wanawakaribisha mashabiki wa Simba. Ushawahi kupokea mwaliko wa iftari?
Iftari ni jambo la heri, kufuturisha ni jambo la heri.
Ndio.
Alikataza ni jambo la heri. Pia ukaribishwa, fuata kitu ambacho kimekupeleka. Kama ni iftari, peleka, nenda kufuata kitu kinaitwa iftari. Kwa hiyo iftari mimi mwaliko nadhani kupewa. Na ningesema maana mara nyingi engineer mambo kama nani anko za vipi? Tunaweza kujumuika pamoja nani? Sawa. Ni vipi? Nini? Kwa hiyo kwa jambo la labda mambo mengi yaliingiana. Maana kuna harusi pia ni alikuwaga sema mambo yaliingiana sikufika. Kwa hiyo mambo ya iftari sikualikwa pia, na ningealikwa kama muda ungekuwepo, kwa sababu ni jambo la heri, mimi Muislamu. Kwa hiyo na pia nimefunga, nimealikwa iftari. Sio vibaya kwenda kujumuika na wengine. Na sio kwamba umealikwa iftari afu unagoma kwa sababu ile ni timu au kwa sababu nini. Hiyo wewe ni mtu, ni fuata kwanza dini. Dini imekwambia kwamba unapofuturishwa walau kidogo na wewe jumuika mfuturu pamoja. Kwa hiyo ningekuwa mimi ningealikwa ningeenda kwa sababu yani naenda kwa dini, sio kwamba naenda kwa timu, naenda kwa dini. Dini imeniamrisha kufuturu, ukienda yaani ukialikwa kuna kufuturu, uende. Kwa hiyo ningeenda kufuturu kwa dini yangu inavyonituma. Kwa hiyo ningeenda kufuturu bila shaka, na ningefuturu kwa niaba ya dini yangu, sio kwa niaba ya timu. Na ningefuturu, ningefuata kilichonipeleka na futuru.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao nimepata za chini chini na kwenye komenti za watu ambazo walikuwa wakipostiwa labda ni kwenye peji ya media mbalimbali, wanasema bwana futari kidogo tu watu washaanza kuropoka. Wewe kwako imekaa vipi? Kwa hiyo wewe mwanangu ukipewa futari chapo, yani na wewe madini yanapotea, ni dishi linayumba.
Anko, wangu pekee kitu kimoja. Mimi Simba sijaanza kuipenda leo, mimi Simba sijaanza kuiamini leo. Mimi sijaanza kuyasemea Simba leo. Mimi naisemea Simba tokea niko mtaani. Tokea niko nyumbani, nagombana watu kisa Simba. Kwa hiyo sijui umenielewa?
Ndio.
Sasa from nowhere leo kisa kitu kidogo nikaanza kuisema Simba. Nikageuka Simba kwa sababu kitu kidogo. Hivi vitu ni vya kupita anko. Simba ipo. Wachezaji watabadilika, watafanya, ila Simba ipo. Kwa yangu mimi siwezi kubadilika kwa kitu kidogo. Mfano labda futari ningebadilika, hapana. Mimi nimekutana na engineer mangapi? Ila mimi bado Simba. Napenda Simba.
Na mara nyingi nakuona naye. Labda kuna kitu kidogo labda Anko Nzala ambacho huwa ananufaika pale.
Engineer ni kama familia.
Ndiyo.
Pale nikutana ni familia mtaani. Unajua utani sio baya wala ugomvi. Utani vipi hapo ni naongea.
Sasa kuna baadhi ya watu wasema Anko Nzala ni chawa wa engineer. Kwamba huwa Anko Nzala anajua akifika pale lazima ataokota nini.
Hapana, sio kwamba ni chawa. Ila engineer ni familia, yani tunaheshimiana sana. Kokota alhamdulillah. Kwa maana ndugu kijana wangu, chukua riziki, uweze kukataa ukasema sitaki kwa sababu ni wewe ni familia yangu. Chukua riziki, sawa engineer.
Kwa hiyo uhakika kwenye kuokota ni yani wewe ukatai kwamba
bwana nikimbiza kuna kina Mwijaku jamani. Mi engineer. So ni familia yangu. Kwa hiyo jambo kama hilo linajitokeza kijana wangu, yani ndugu yake, yani niseme kama wewe na utana wewe, kijana wangu, hii utafanya chakula, hii utafanya nauli. Sawa,
na natumaini leo nitaokota.
Alhamdulillah leo Ramadhani naweza tukafuturu pamoja.
Ndio, lakini lazima niokote kidogo hata $100.
Hapana, unaweza kuokota. Mimi hawezi kuokota.
Kivipi? Sasa unapokea nyingi hizo.
Hawezi kuokota kwa sababu gani? Sasa hivi Ramadhani mwaka utajumuika futa. Kwa kusema kuokota.
Sawa, futari nataka nile na $100 nahitaji.
Kajifunze kwa Mwijaku kuokota. Hawaokotaki kwa ubabe, hawaokotaki kwa ubabe. Wasema nataka nile, Mwijaku kajifunze kwa Mwijaku. Kajifunze kwa Mwijaku. Ndio maana namsikia Mwijaku, namsikia Mwijaku anaongea.
si ndo kama
Tofauti na wewe unavyoongea.
Ninamsikia.
Na watu kuna kauli juzi amenichekesha ananiambia kuhusu Mwijaku. Yaani sikiza kuongea ile kauli nilifurahisha kuna comment ananiambia siku Mwijaku akiamka bubu atalia kwa sauti. Sasa nikajiuliza atalia kwa sauti, yani atalia, akiamka bubu atalia kwa sauti. Lakini atatoa sauti.
Mdomo wake ndo mtaji wake.
Ndo atalia kwa sauti. Kwa hiyo wewe kajifunza kwa Mwijaku.
Kuhusu mdomo wake kwamba wewe ukitaka kuwa mwokotaji kajifunza kwa Mwijaku, unaongeaje kauli fulani.
Yaani kwanza jambo kubwa kabisa. Mimi nashukuru umenipokea vizuri, umeona eh? Umenipokea vizuri kijana wako, na nimetokea mbali na ni kijana ambaye ninakukubali kuanzia zamani. Kwa hiyo nina
Mpaka kauli zako kama zinaelekea kwenye nauli eh.
Hazielekei kwenye nauli. Lazima tupate ya futari kidogo, si unajua kesho, maana kesho naweza nisikuone.
Hilo tu hilo risala tuma, hilo risala lako tuma, pitia muri, upite kwa mwenyekiti, upite kwa mjumbe, ndio niletee mimi.
Ndio. Kwa hiyo uhakika. Unajua makomedian wakubwa ni ile kudhihirisha kwamba wewe ni comedian ambaye unajiweza. Lazima wageni kama sisi ambao tukija kwako lazima tunufaike na chochote kitu.
Hamna sio kunufaika kwenye kamera, hamna. No, kamera inafu kama kwa.
Asi ndo lazima niokote mzee wangu.
Anaweza kuokota sasa mbele ya kamera au nini? Nafikiri wangapi kuna watu sawa sawa pia. Hapa sana ndio sio kwenye kamera nini ah.
Wengi tu kama striker pale.
Sio mtu wa kamera yani. Kwa na pela tu sio kwenye kamera, kwa hiyo sio sifa kivile kumpata mtu sio sifa kivile.
Kwa hiyo hiyo nichimbie hiyo.
Hiyo chini.
Hiyo nichimbie baada ya uhakika.
Ah, usijisifu kwamba leo hakika unaweza usiambie kitu.
Sasa ndio. Ndio.
Unaweza hata hiyo futari ukafukuzwa.
Lakini iftari ipo.
Futari ipo.
Iftari ipo na nauli kidogo ipo. Kama 50,000.
Sasa semaje na huyo lazima bahasha.
Bahasha hivi. Unajua tena.
Chochote cha kukuta buku buku mbili safi, shukuru Mungu. Baadaye inatosha utapanda. Endelee.
Kubwa zaidi ni hilo kwamba Anko Nzala anaonekana sana na Engineer Hersi. Sasa watu wanajua labda Anko Nzala kuna usnitch, ana snitch Simba pale.
Hapana. Sasa ni chama kama nyoka.
Kwa sababu Anko Nzala anakula kuna mara anaonekana na Tajiri Mo, mara anapigiwa simu na za video call na Tajiri Mo, na kuna muda anaonekana na Engineer. Sasa unashindwa kueleza kwamba wewe uko upande gani.
Mimi ni Simba anko. Wewe mimi ni Simba, mimi ni Simba siku zote mimi ni Simba. Simba hawezi kugeuka kuwa paka, Simba hawezi kugeuka kwa nani? Mimi ni Simba, ni Simba anko. Popote ninakula mimi ni Simba. Kuna anko zao muone Simba.
Nikimwona Anko Nzala,
Ujue muone Simba.
Semaji la mashabiki,
Wanaita siku hizi sasa wanaita kapteni la mashabiki.
striker, kapteni.
Kapteni la mashabiki. Kwa semaji wa mashabiki.
Lakini kuna issue moja hivi umejaribu kuizimazima hivi, sasa naona kama ni ibue tena hivi.
Ishu gani?
Issue ya Nono, mimi nataka nijue. Mimi sikia sasa, mimi nataka nijue kuhusiana na Nono.
No.
Yaani mashabiki zako wengi wanahitaji kufahamu wewe na Nono, yaani ukaribu wenu ukaribu wenu uko vipi?
Achana. Achana basi kutoacha. Achana na mapenzi, usikie. Achana mambo ya mapenzi.
Ukaribu wenu uko vipi?
Zungumzia mambo ya mapenzi, achana mambo ya mapenzi, zungumzia kuhusu nani? Hiyo kuhusu somo, sasa hivi tunaangalia somo. Kwa hiyo zungumzia mambo ya mpira, nini, Simba imefanyaje, Yanga imefanyaje. Kama mambo kibao. Sio kuhusu TFF, achana. Kuhusu nini imefanyaje. Kwa hiyo mambo mengi ya kuuliza. So lazima si.